Kwa ndani ya siku 14 tunataka wamiliki wa huu mtambo, wamiliki wa Sunshine waje kuapia, waje kujitokeza mbele ya baraza ambapo watafika kuja kujibu mashtaka haya, lakini waje na vielelezo mbalimbali vinavyohusiana na permits au vibali vinavyowaruhusu wao kumwaga maji kwanza kwenye mazingira bila kutibu. Waje vile vile na vyeo vyao vya tathmini ya athari kwa mazingira. Tuone zile taratibu na masharti waliopewa kama wamefuata, ambapo kwa sisi kwa zile kaguzi za awali tulizozifanya leo hazifuatwi. Tunatoa siku 14, okay, kwamba ndani ya siku 14 kuanzia kesho tutatoa notisi waweze kufika kwenye ofisi za baraza pale Dodoma makao makuu, ambapo tutataka waje tuwasikilize kwa nini wamechafua mazingira na kwa nini wameacha bwawa la tope sumu likiwa katika hali mbaya, na kwa nini hilo bwawa mpaka hivi tunavyozungumza maji yanatiririka yenye sumu kwenda kwenye vyanzo vya maji, lakini kwa nini vile vile mahali hapo kwa jinsi tulivyopakuta ni mahali ambapo hapana udhibiti wala utunzaji wa mazingira ambao ni rafiki. Kampuni zote zinazochimba madini popote pale Tanzania, ziwe ni kampuni za wachimbaji wadogo, wachimbaji wa kati, wachimbaji wakubwa, zinapaswa kutunza mazingira baada ya kuchenjua au kuchimba madini.
Katika kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanaendelea kuboreka katika kanda ya nyanda za juu kusini, hasa kwa mkoa wa Mbeya, tumekuwa tunafanya shughuli mbalimbali kwa kushirikiana na taasisi nyingine. Kwa mfano, tunashiriki katika kikao cha wadau wa watumiaji maji katika bonde la Ziwa Rukwa, na katika kikao kile tumekuwa tunashauriana namna mbalimbali ya kuweza kutunza mazingira hasa katika mito.